Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, Global TV imeweza kufika eneo la Nungwi Manchester. Ni sehemu ambayo wanamiliki wafanyabiashara wapatao 100 na kila mtu amejenga sehemu yake ambayo anaweza kujipatia riziki. Sasa leo kufika kwetu hapa ni kwamba kuna sintofahamu ya eneo hili kubomolewa lote kwa madai kwamba mwekezaji anataka yeye kuwekeza kitu ambacho anakitaka. Tuko huku kaskazini mwa Zanzibar na tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wafanyabiashara ambao wao wenyewe hawaelewi hatima yao mpaka sasa, na kwa sababu tayari wako mguu nje mguu ndani, na ukiangalia hawa ni watu wenye familia zao, wengine ndo wanasomesha watoto, wengine wanajipatia kipato chao cha kila siku kupitia biashara hii. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashim, tuweze kwenda kuzungumza na wafanyabiashara hawa na tukaweza kujua nini ambacho wamejipanga nacho na wana maoni gani au wana ushauri gani wa serikali kupitia ili ambalo linawakuta hivi karibuni.
Tuna stress kubwa sana kwa maana kila kitu ugomvi anakuja kila siku, na tumekaa hapa mwaka nyingi sana kuanzia mwaka 2003 mpaka sasa hivi ndio wanakuja kutolewa sisi. Hatuna sehemu ya kwenda, hakuna kitu tumeona, anakuja kunyanyasa sisi.
Aha, hii ni nani ambaye labda anakuja kufanya mambo haya?
Ni Mtaliano ndio amehusiwa hapa na sehemu watu yuko mia, tuko watu 100 hapa. Ndio wanakuja kutolewa watu 100 kwa mtu mmoja.
Na hapa wamekaa kwa muda wa miaka mwaka 2005.
Na mwaka 22 hapa hapa.
Aha. Na baada ya kwamba mnataka kutolewa, labda mmepata taratibu gani au mmeambiwa kwamba nataka tuwatoe?
Hakuna taratibu, anakuja tu kwa ugomvi na burusa sisi kama mbuzi.
Aha. Wito wako upi kwa serikali? Tuna serikali, tuna Mama Samia pale, lakini pia tuna rais wetu mpendwa Mwinyi.
Na Mama Samia tunajuana naye, amekuja naye paka dukani langu, nimempatia barua. Mimi ndio nimempatia, mimi mama Kimasai.
Ulimpatia Mama Samia barua?
Nimempatia hapa duka langu Mama Samia barua.
Hii barua ilikuwa inahusu nini?
Ndio hii eneo tu.
Ilikuwa lini hiyo?
Ilikuwa mwaka ile ndio bado makamu. Ndio ameondoka tu ndio akaingia rais.
Aha. Kwa hiyo pia unamwambia kwamba bado ile sakata lipo.
Bado ile ugomvi bado ipo tu, na sasa hivi ndio ameshafika.
Aha. Pole sana basi.
Na tujia sehemu ya kwenda.
Cha kwanza namshukuru Mungu. Cha pili, sisi wafanya biashara ambao tuko siku nyingi sana hapa sehemu. Unaona, tokea na 2003. Na hapa sisi kwanza ile eneo lote lilikuwa tu kama ni sehemu ya watu kufanya vitu viovu, labda kutupa takataka. Umeona bwana, kujisaidia mundani. Umeona bwana. Nakumbuka kipindi hicho nafanya biashara tu ndogo ndogo huko chini yani. Unaona, baada ya hapo kulikuwa na kipindi kulikuwa na share ambaye ni mzee Kombo Mkuni yani. Tulikaa naye chini yule mzee akatuambia, bwana, hii sehemu natakiwa mkae mwanzo kufanya biashara. Umeona bwana. Na nakumbuka mara ya kwanza sisi tunakaa hii sehemu tulikuwa tunaanza kulipa kodi shilingi 12,000. Nakumbuka ilikuwa kama na 2003 mpaka na 2008 mpaka na 2006. Baada ya hapo imeenda sasa hivi tunalipa kodi zaidi ya 300,000 mpaka 250,000 ni yani. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo kidogo sasa hivi zimetutia huzuni ni swala la kusema bwana, hapa sehemu kuna mwekezaji. Na kiukweli mwekezaji amekuja pasipo kufuata taarifa yoyote. Sisi kama sisi wafanya biashara, unaona, kuweza kukaa chini na sisi tukaweza kuzungumza, tukajua sisi bwana tunapata mwafaka gani yani. Umeona bwana. Lakini cha kushangaza tumekuja tu hapa, wamekuja watu wakasema bwana, sehemu unatakiwa muondoke, tumpata mwekezaji. Umeona bwana.
Usogea huko.
Tumpata mwekezaji, kwa natakiwa sehemu nyinyi muondoke ni nani. Ila kwa masikitiko yetu sisi tulikuwa na tunaondoka vipi pasipokuwa na chini tukazungumza? Maana sisi ni kama wawekezaji tunalipa kodi na tuna TIN namba za serikali ambazo tunalipa kodi. Unaona, tunalipa kila kitu, SN, mambo yote tunalipa ni nani. Kwa hiyo hata kama ndio mnatuondosha hivi, tunaondoka vipi na tunaenda wapi? Je, kuna sehemu yote ambayo labda sisi mmetutafutia wafanya biashara sisi wadogo tukaweza tumetoka hapa tukaenda sehemu nyingine tukaweza kujimudu kidogo, labda kusema labda hapa mnapokaa mnaweza mkafanya biashara zenu, lakini kiukweli hiyo kitu hapana. Na mpaka sasa hivi hatujui tuende wapi na hatujui tufanye kitu gani. Maana kumbuka kipindi kile mama alikuja, unaona? Mama alikuja Lesotho mpendwa, Mama Samia. Nakumbuka alipokuja kipindi kile alikuwa ni makamu wa rais wa kwanza. Umeona sio? Alipokuja kwanza alikaa chini na sisi tukazungumza vizuri tu, na kipindi kile wakitaka kumpa mwekezaji. Baada pale mama aliuliza, nyinyi mnataka sehemu mpe mwekezaji, je, hawa watu kuna sehemu mtafutia kwenda? Unaona bwana? Baada ya kuuliza vile ikaonekana bwana sehemu sisi ya kutafuta wale watu kutafuta sehemu sisi ya kwenda. Unaona bwana? Akamwambia bwana, hawa naona kama ni wawekezaji pia kutokana wanafanya biashara zao hapa. Unaona bwana, na wako wengi, je, mtawatoa sehemu mnapeleka wapi?
Kuna sehemu ambazo ile miandamo tusema labda hawa wataenda kufanya shughuli zao, kwenda kusema bwana watu waachie waendelee kufanya biashara mpaka mtapata sehemu kusema bwana mwapeleke wafanye kazi zao, ndio mkafanya process za mwekezaji. Ila kinachotutia huzuni mpaka sasa hivi hizo process hamna, tunatolewa tu kama wadudu, hatujui tuende wapi.
Nataka kujua kwamba mnavyosema mnatolewa, watu walishakuja kuambia sasa hivi naomba mtoke, tunataka tubomoe.
Walikuja kusema bwana wanataka tutoke ili wabomoe, unaona bwana mpate mwekezaji. Lakini sasa hatujui huyo mwekezaji anayekuja sisi mtufikiria vipi, tunatoka vipi, na je wametutafuta sehemu japo kwenda tunaweza tukaenda sisi kukaa tukajistiri na sisi tukafanya biashara zetu. Tunatoka sasa hivi tunaenda wapi? Ukiangalia sehemu kuna watu zaidi ya 100 na shughuli zao tunafanya hapa, tunalipa makodi. Unaona bwana, tunadaiwa huko, tumekopa mikopo, tunategemea biashara zetu hizi. Kwa hiyo tunatoka kwa haraka haraka tunaenda wapi? Kiukweli tumechanganyikiwa, hatujui tuende wapi. Tunachoomba tu serikali watuangalie, watusaidie. Unaona?
Kwa majina yangu naitwa Neema Athumani Lawrence, ni Mtanzania halisi ambaye anafanya biashara katika eneo hili la Nungwi.
Aha, hebu tuambie hii sitofahamu ambayo imetokea imezua taharuki, kila mtu anashindwa kulala, wanahofia kwamba wakilala hata majumbani sehemu zao zitakuwa zimevunjwa na wakiamka asubuhi watakuta hawana sehemu ya biashara.
Kwa kweli mwandishi wa habari, sitaki kuongea mengi kwa sababu sisi wengine kama sisi wanawake ndio tunategemea sana sana hapa kuendesha familia zetu. Sisi wengine unakuta tumezalishwa, tumeachwa. Kwa mfano mimi na watoto watatu, mimi ndo baba ndo mama, nalisha watoto, nasomesha, nilipe kodi. Yaani kila kitu nategemea hapa na niko hapa muda mrefu sana. Sasa tunashindwa kuelewa huyu mwekezaji mmoja ambaye aje atukimbize sisi wananchi, na ni sisi ni wazawa, sio wageni. Tunaenda wapi? Mimi kwa kweli binafsi naumia sana. Sijui hata tunako kuendea. Wengine hatujazoea kujiuza. Maisha yangu hapa ndo kila kitu changu. Nipambane, ni fight ili niweze kuendesha gurudumu la maisha yangu, niweze kusaidia watoto wangu na pia watu wanaonitegemea mimi. Sasa tunashindwa kuelewa. Tunaomba tu mwandishi wa habari, kilio chetu kifike kwa Mheshimiwa Rais na hasa hasa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwanamke mwenzetu. Sisi wanawake wenzie tunanyanyasika huku jamani, hatuna pa kukimbilia. Na sisi hapa ni pa kwetu, sio wakimbizi. Hatutizame kwa jicho la huruma, tuko na watoto wadogo wanaotutegemea. Haiwezekani mwekezaji mmoja mgeni aje akimbize jeshi la, yani wananchi karibia tuko 100, tuko zaidi ya wafanyabiashara 100 mahali hapa tunapotegemea sisi. Tunaomba mtusaidie serikali, tunaomba mtusaidie, nyinyi ndio watetezi wetu, tumewachagua, tumewaamini, tukiamini kwamba mtakuwa pamoja nasi bega kwa bega kutusaidia kwa kila kitu ambacho kitaendelea. Ni hayo mwandishi.
Na hii kwamba watu mnabidi mlale kwenye vibanda vyenu kutokana na kuogopa kwamba mkienda nyumbani mtakuta vibanda vishabomolewa.
Ni kweli, kwa sababu ushahidi upo, hilo zoezi lishaanza tangu jana, vifaa viko pale, kuna mbao ambazo zimeshawekwa, kuna mabati na kuna vijana ambao walikuwa wameshaletwa maalum kwa ajili ya hiyo kazi mpaka shehe alipokuja kusitisha hilo swala, lakini bado hatuna amani. Kwa hiyo inabidi tulale hapa, tuache kutekeleza majukumu ya nyumbani, tulale hapa kwa sababu nahofia nikilala nyumbani naweza nikaja asubuhi nikakuta hata vile vitu tunaovitegemea kwa ajili ya biashara havipo. Tumechukua mikopo ya watu, tumechukua mikopo, tuko wana kikundi wengi, tumechukua mikopo ambayo tunajitahidi kila wiki inabidi turejeshe marejesho. Sasa mnapokuja kututoa hapa bila sehemu yote ya kutupeleka, mnategemea sisi twende wapi jamani? Na sisi ni Watanzania, sio wakimbizi. Sisi ni Watanzania, mtusaidie Watanzania wenzenu, tunaumia huku.
Mimi ni mnyonge, nimekopa, nina mikopo kibao sana. Nina mkopo Pride, nina mkopo Finga, nina mkopo benki. Vyote nadaiwa. Benki nadaiwa 1,700,000, Finga nadaiwa 940,000, Pride nadaiwa 2,700,000.
Na zote natakiwa kulipa.
Na zote natakiwa kulipa. Na hii yote iko kwenye mchakato wa CCM na biashara ambazo nilizojiwekeza. Sasa sijui mimi nitakuwa mgeni wa nani, kwa sababu nitaenda kupata wapi hiyo pesa? Nitaenda kujua wapi naijua hiyo pesa naenda kuiokota? Baba, mama, atusaidie. Mimi ni mwanamke mwenzake na mimi
Pole pole. Pole.
Mama jamani anaumwa mama.
Pole pole. Pole.
Naitwa Emmanuel Soraeli Kanuya. Mimi ni mfanyabiashara hapa Nungwi, hapa Manchester.
Kilichotushangaza ni kwamba tunasikia kwamba tunaondolewa bila sababu yoyote, wala hatujui chochote, wala hatujaelezwa. Haya mabanda mnaoyaona hapa yote tuliyajenga sisi kwa mikono yetu na hatujawahi kufidiwa kitu chochote. Hatujaambiwa kwamba tunafidiwa, hamna maneno mengine yoyote zaidi ya kuambiwa ondokeni. Hatujaambiwa mahali popote pa kuhamia, wala hatujaambiwa tutafanya nini juu ya haya mabanda tuliyojenga hapa. Wala hakuna mtu yoyote anayeongea na sisi. Ni kwamba tunaona mabati yameletwa, miti imeletwa, tunaambiwa tuondoke. Kwa hiyo yani tunachomuomba Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote wa juu watusaidie hili jambo, kwa sababu sisi tunakuwa kama wakimbizi, sio kama wazao. Na chochote kinachoendelea hapa sasa hivi ni unyanyasaji, kwa sababu hakuna mtu yoyote tunayemweleza anatusikiliza. Tunachoomba, tunaomba tuonee huruma Rais wetu Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wetu Mwinyi, ili tuwe katika amani, kwa sababu hapa tulipo tuko kwenye sitofahamu.
Kwa majina naitwa Neema Victor na ni manager wa Istanbul Restaurant. Nipo hapa kwa niaba ya kuongelea katika resta yetu. Pale tuna mwekezaji ambaye yuko pale, lakini kitu kinachotuuma sana sana sana, sisi pia ni wawekezaji. Na kama sisi ni wawekezaji, basi kwa sababu tuliandika barua na tukatoa maoni yetu, tukaomba, na katika hizo barua tuliomba vitu vitatu. Cha kwanza tuliomba kama itapendeza zaidi, tuko tayari tuongezee kodi ili tuweze kulipa ile kodi ya kutokana, ili chama kinufaike na sisi pia tunufaike, kwa sababu ile eneo ni sawa, ni eneo la chama, ni eneo la CCM, lakini sisi ni wananchi ambao maisha yetu yote tunategemea hapa. Tuna familia, tuna watoto, maisha yetu yote watoto ndo tunategemea hapa, tupate hela tuwalipie watoto ada. Wanapotutoa hapa hawatupeleki sehemu yoyote, wanataka tu, yani wanatutoa kama vile kama ng'ombe, kwamba nendeni mtajua wenyewe, wasitulipe fidia yoyote. Haya, pia tuliandika barua tukaomba kwamba tuko tayari kuongeza kodi au kuongeza hela ambayo mwekezaji, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunalipa milioni 20 kwa watu wote hapa. Lakini baadaye mwekezaji akaja akalipa milioni 25. So kama mwekezaji analipa milioni 25, sisi watu wote hapa kama chama wangetufuata kutuambia bwana, kutokana na sisi chama tunahitaji pesa na tunataka nani mfuko wetu ujae uongezeke, tunahitaji mfanyaje, muongeze kodi. Kwa wangetufuata kwanza sisi wakatuambia kwamba tunaweza au hamwezi, then sisi tungemjibu kwamba tunaweza au hatuwezi. Lakini jukumu la kumchukua mwekezaji moja kwa moja na kuja kumpatia eneo, okay fine, tutatoa milioni 25 kwa mwezi, wakati sisi huo uwezo tunao. Hilo la kwanza. La pili, mabosi zangu hapa kuna wawekezaji. Kuna Copacabana ni Muegypt, naye pia ni mwekezaji. Kuna Istanbul nao pia ni wawekezaji. Kuna Mrussia na Mturuki, hao wote pia ni wawekezaji. Katika ninavyojua mimi, kama huwezi kutoka nje kwenda kutoa fursa kwa mtu mwingine nje wakati ndani kuna wawekezaji. Kwa hiyo itakiwa waambie kwanza wale wawekezaji ambao wako ndani kwamba kuna 1 2 3, je, mko tayari? Je, then angeona kwamba wangesema kwamba hatuko tayari, hapo ningesema sawa. Lakini hawajasema chochote kile. Mwisho wa siku wanakuja kuwatoa bila fidia, bila chochote kile. For sure inaumiza sana sana, na tumeumia, na hasa wawekezaji wameona kama wananyanyaswa.
Tunataka kwanza tubakie maeneo yetu ya kufanya biashara kwa gharama zozote zile, hata kama tutaongezewa kodi, sisi tumeridhika na hilo, lakini tunachotaka sisi ni kuendelea kubaki eneo letu la biashara. Ikibidi kuondolewa, tunaweza tukaondoka, hatuwezi kung'ang'ania kwa sababu sisi ni wapangaji tu hapa, eneo ni la CCM. Watulipe tu fidia zetu, watulipe pesa zetu ambazo tumewekeza sehemu hii na kutafuta biashara maeneo mengine, kwa sababu sisi hatuwezi kushindana na chombo cha dola. CCM ni serikali na CCM ndo sisi, sisi ndo wana CCM. Na kinachotuuma zaidi, kwa nini tunaletewa sitofahamu nyumbani? Kwa sababu leo mimi jana naona mafundi tu wanatia zile njiti zao, nauliza mnafanya nini? Kwa bahati nzuri akatokea Mheshimiwa Sheha hapo hapo na Mheshimiwa RC, akamuuliza Mheshimiwa Sheha, hawa wanafanya kitu gani?
Akaambia, ndo akaenda kuwauliza, akaambia sisi tumetumwa tu tuzungushe uzio wa mabati na nani ana bosi wetu. Akaambia hilo zoezi listopishwe mara moja. Akasema sisi hatuwezi kustopisha ile zoezi mpaka aje bosi wetu atuambie tustopishe ile zoezi. Wewe hujui kama mimi ndo nani hapa, ndo share wa share hii. Akaambia basi sawa, haina noma. Kwa bahati mbaya au nzuri wakaendelea na sehemu yao na ujenzi wao. Akarudi mheshimiwa nani RC akamwambia bwana, naomba hilo zoezi listop. Na kauli mbiu ya rais wetu anasema kazi iendelee. Sasa kazi inaendeleaje ikiwa vijana wake wote hapa tunaondoshwa kike kiume, na hawana pa kutupeleka na hawana sehemu yoyote ya kutuondosha, bali wanatuondosha tu kwa njia wanazotaka wao. Yani hata maelezo hatusikilizwi. Na kweli mimi siwezi nikabishana na wakuu wangu kwa sababu naogopa sana kukaa ndani. Napenda kuwa free, napenda kuwa uhuru, kwani mimi ni kijana ambaye nimejiamua kujitafutia kwa jasho langu.
Mi naongea kwa niaba ya vijana wenzangu kwa sababu hili ni eneo ambalo sisi kama vijana tunakutana hapa na tunafanya biashara, yaani ndio eneo letu ambalo tunaendesha biashara zetu. Ukiangalia kama mimi hapa hivi nina familia ambayo inanitegemea na bado nina umri mdogo. Ukiangalia huko nyumbani nilipotoka dada yangu, mimi nimechukua mkopo, nimekuja kuwekeza hapa. Na nimewekeza hapa, nimechukua frame pale, sasa hivi ninao mwezi wa 3. Yaani hata kwenye kodi sijarudisha kwenye mkopo, yani sijarudisha hata nusu ya fedha ambayo nimeichukua. Sasa hivi sasa wanapoenda kutusimamisha tusiendelee na kazi, tutasimamaje tusiendelee na kazi na kati mimi nimechukua mkopo nimekuja kuwekeza hapa dadangu? Hivi kweli inakuja kichwani hiyo? Mimi nina mtoto mmoja, yani na mke na mtoto wananitegemea na familia, watakula nini? Mimi nimetokea bara huko nimekuja hapa kuwekeza. Ina maana sisi kama Watanzania tunakuwa tuthaminiwi kwa sababu gani? Haiwezekani mzungu anakuja huko, anakuja kuchukua eneo ambalo Watanzania sisi tunafanya biashara, na wakati sisi pia tuna uwezo, sisi pia tumewekeza na tunalipa kodi, na katika wawekezaji ambao wanapatikana hapa wapo ambao wamejitokeza na wamedai kwamba wana uwezo wa kumrejeshea mwekezaji pesa yake ambayo ameitoa kwa ajili ya uwekezaji. Lakini sasa serikali inapokuwa inakataa na mwekezaji ambaye bado amewekeza hapa hapa kurudisha pesa hiyo, sisi tuendelee kuwepo, tuendelee kumlipa huyo ambaye yuko tayari kutoa pesa zake, inakuwaje?
Nikiwa kama mfanyabiashara hapa, kwa kweli hatutendewi haki, kwa sababu na sisi nao ni wawekezaji kama huyo mtu mweupe, lakini tunashangaa mtu mweupe anapewa nafasi kuliko sisi, na tuna muda mrefu tunaishi hapa, kodi tunalipa, hakuna shida yoyote. Na kama hivi unavyoona tumepewa mwezi mmoja tu, hamna fidia, hamna nini, leo tunafukuzwa. Kwa nini tufukuzwe wakati si wapangaji na mikataba tunayo? Inabidi tupe kitu ambacho kiko documented, lakini otherwise tunakuwa tunafanya vitu sijui sheria ya nchi gani inayotumika hapa. Lakini Mheshimiwa Rais kama anatusikia wa Tanzania bara au sijui tuseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ama Rais Mwinyi atasikia, aje naye aseme kitu, kwa sababu Mama Samia wakati yuko makamu wa rais alikuja na akasema kabisa eneo hili hapa bora waachwe wafanyabiashara wadogo waendelee, lakini tunatolewa na hatujui tunapelekwa wapi.
Hapa ndipo vifaa vipya vya kuweza kujengwa maeneo mapya ya biashara baada ya hivi vibanda kutarajiwa kuvunjwa. Kama unavyoona hapa kuna miti na kuna mabati, na ndio maana hasa wafanyabiashara wa maeneo ya Manchester wanakesha kila siku kwenye biashara zao kuhofia kwenda nyumbani na kurudi asubuhi kukuta hakuna tena chochote kilichosalia kwenye mabanda yao na hakuna mabanda pia. Mimi naongea hapa kutoka Nungwi Manchester, ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na Yashimu. Kikubwa zaidi tunaiomba serikali iweze kuangalia na kuweza kuwakalisha hasa wafanyabiashara na pia wawekezaji, kujua namna gani basi wafanyabiashara hata baada je ya kutolewa hapa wataenda sehemu gani, na je pia watakapotolewa hapa watapewa sehemu ambayo wao wanaweza wakafanya biashara na kukizi mahitaji yao. Basi hili ni ombi letu sisi pia kwenda kwa serikali yetu pendwa ya Zanzibar na pia serikali yetu ya Tanzania kupitia Mama Samia. Mimi naomba nikushukuru sana. Ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu. Endelea kutizama Global TV. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.